Sasa hivi wana gemu mbili washacheza, lakini katika gemu hizi mbili za ligi kuu ya NBC tumeshuhudia baadhi ya timu mbalimbali zikiwa wameshinda gemu ya kwanza, mechi ya pili ni sare. Kinachofuata kituo sasa ni zamu ya wale malejendi wa soka la Tanzania. Tunazungumzia Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star wanarudi mzigoni. Wiki hii tutashuhudia mechi ya Yanga ambayo inaenda kuchezwa hapo kesho ya siku ya tarehe 24.
Of course Yanga anacheza kesho siku ya tarehe 24, lakini hizi game za round za mkondo wa kwanza za ligi kuu kwa hivi vilabu vikubwa vya mpira Tanzania sidhani kama zitakuwa mechi za kuburudisha sana kwa sababu ya ratiba namna ilivyo. Wametoka kucheza game za kimataifa away, wote walitoka nje ya nchi na wanarudi sasa hivi wiki hii katikati ya wiki hapa wanacheza ligi kuu, then weekend wacheze na mechi za kimataifa. Kwa hiyo sidhani kama zitakuwa mechi nzuri za kuvutia kutizama, lakini hizi ni game za kutafuta tu matokeo. Binafsi nataka mashabiki wasiwe na hisia kubwa kwa timu zao kwa sababu ya hizi game. Ligi bado ni ndefu, tutaziangalia timu zetu vizuri kwenye mapana vizuri, lakini sio kipindi hichi.
Lakini kipindi hiki ndio ambacho mashabiki wanatamani kuona timu yao inapata matokeo kwa wakati sahihi, kwa sababu ili kuendelea kujikita na kukaa kileleni. Tushuhudie kesho, tunaenda kushuhudia Yanga akimwangamiza mtu kwa mzigo wa magoli kama ilivyo kawaida yake.
Inawezekana, itategemea na mpinzani atakavyokuja. Yanga kipindi hichi amekuwa akifunga magoli mengi, na kwa sababu timu yao imekuwa na maboresho kadhaa ambayo tumeyaona, nina imani hiyo, lakini siamini kama Yanga kesho anaweza kushinda magoli mengi kama wapinzani watakuja wakijua nyakati ambazo Yanga yuko nazo sasa hivi, kwa sababu kama Yanga anacheza kesho Jumatano, Jumapili anaenda kucheza na game ya kimataifa ambayo anahitaji pia kupoteza, anahitaji heshima kule nje. Sidhani kama Yanga atakuwa na plani ya kuwafunga goli nyingi, lakini zaidi ya zaidi watataka kushinda game. Watataka kushinda game, lakini hiyo kufungwa goli 3, 4, 5 itategemea na mpinzani amekuja vipi. Kama mpinzani akija akiwakosea heshima timu kubwa inawezekana ikatokea, lakini sioni goli 5 hata 4 pia sizioni kwa mechi ya kesho.
Natumai umewaangalia Pamba Jiji na umefuatilia usajili wao msimu huu na mechi yao ya kwanza waliocheza hii. Pamba Jiji anaenda kucheza mechi yake ya pili akisaka matokeo muhimu kabisa na yeye kuendelea kujikita ama kujinasua kutoka kule chini ambapo wamezoea siku zote kuwepo na kutotaka tena kuangalia kugombania kuto kushuka daraja.
Yaani Pamba Jiji anaweza akafungwa na Yanga mechi zote. Hata wakicheza mara 5 6 anaweza akafungwa mechi zote. Ili Pamba Jiji asishuke daraja au atoke kwenye hizo nyakati za kutokupambania kushuka daraja, haiwezi kuwa daraja lake. Yaani haiwezi kumtumia Yanga kama daraja la kukwepa kutokupambania kushuka daraja. Hizi game wao hawataki kutumia nguvu kubwa sana kucheza nazo kwa sababu ni game ambazo zinaamua kwenye quality. Kwa mfano, hii game ya Yanga, kocha Yanga ni mgeni, ni mpya kabisa, amekuja, hajacheza game yote ya ligi kuu. Pamba Jiji wao pia na kocha wao pia ni mtu mwingine kabisa, amebadilisha nao, wamebadili benchi la ufundi kutoka kwa Miziro. Kwa sioni Pamba Jiji wao wakitengeneza akili ya kwamba tutumie jukwaa la Yanga, yani tukatumia game ya Yanga kutakufuna pointi 3 ambazo zitasababisha baadaye sisi tushuke daraja. Pamba Jiji watakuja kuipa game Yanga, ikitokea mpata wameokota 1 au 3 is okay, lakini sioni Pamba Jiji wakiwa na mpango kazi wa kuja kupata alama kwa Mkapa.
Simba na yeye anacheza wiki hii katikati hii ya wiki ambayo tunazungumzia.
Of course hata game ya Simba tena nimepata taarifa ya wapinzani wa Simba Fountain Gate, inaonekana bado wana hitilafu ya wachezaji wao ambao ni zaidi ya 10 na wale wa kigeni, vile vibali vyao vya kazi inaonekana bado haviko sawa, kwa sababu najua walifungiwa msimu uliopita, walikuwa na shida pale FIFA ya wachezaji wao wawili waliwashtaki wale, kwa baada walikuhangaika hangaika kulipa madeni wamemaliza, lakini bado ile mawasiliano ya ITC na vibali vya kazi haviko sawa sawa. Na nimepata taarifa waliandika barua bodi ya ligi kuomba game zao zisogezwe mbele. Bodi ya ligi wamethibitisha kwamba ratiba yao iko pale pale, kwa sababu TFF wamethibitisha kwamba wana wachezaji wote 34. Kwa sidhani kama game ya kesho ya Simba na kesho kutwa Simba na Fountain Gate inaweza ikawa tofauti, pia inaweza kufanana na hii game ya Yanga tu, kwa sababu hao watu watahitaji alama, ila bado ni angalizo lile lile. Fountain Gate kwa akicheza kwa kumheshimu Simba anaweza kidogo aka control baadhi ya vitu, kwa sababu Simba atakuwa anatuza energy tukilinganisha na ile game yake aliocheza away haikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba atahitaji kucheza mechi kwa akili kwa sababu ya kufikiria zaidi kwenda mbele kwenye hizo hatua za CAF baadaye game za kimataifa.
Umezungumzia jambo muhimu sana. Hii unataka kusema viongozi wa Singida Fountain Gate ni wazembe kutokana na wachezaji wao kukosa vibali na kwa muda sahihi na ligi ikiwa imeshaanza.
Uzembe hauepukiki, hapo kuna uzembe, lakini kikubwa ni pesa. Endapo kikubwa ni pesa, tukiachana na neno uzembe, kwa sababu mpira wetu unajua hauendeshi kwa pesa za masponsa. Yaani kwa mfano ni timu kadhaa tu hapa zina wadhamini wa kutosha kuzihudumia na kufanya hayo mambo ya kulipalipa baadhi ya stahiki za wachezaji ambao walivunja nao mikataba. Lakini timu zote zilizobakia hizi ndogo haziwezi kuishi kwenye hayo mazingira. Singida inamaliza msimu ina wachezaji watatu wameshtaki timu kule FIFA.
Singida inamaliza msimu tayari wameshapokea barua ya kufungiwa kusajili, ilibidi watafute pesa kulipa pesa za wachezaji, watafute hela kuclear kwanza kule FIFA ingalau wafunguliwe, akachelewa, wamewahi kulipa, lakini wakati wanalipa na kuhangaikia taratibu za usajili muda haukutosha, dirisha linafungwa. FIFA nao kule wao wameshamaliza ile barua, mara maandishi iende kushoto rudi kulia, muda umeshapita, Singida wakachelewa kwenye hizo process, lakini bado FIFA wanaruhusiwa Singida kusaidiwa kwa sababu ni mchakato ambao Singida tayari wameshaufanya na wamemaliza, na FIFA wameshafanya taratibu zao. Kwa hiyo bado nafikiri kutoka leo mpaka kesho, nafikiri taarifa inaweza zikakaa sawa sawa kama mkibahatika sana, lakini hakuna shida sana kwa upande wa Singida. Kuhusu uzembe, for me ni uzembe
Tumeshuhudia hata msimu uliopita Simba alikuwa amepata mchekea namna hii na mechi za kwanza kabisa wakati anacheza na Tabora United ilikuwa kuna mchekea design kama huu.
inatokea, na hii bodi ya ligi na TFF nafikiri kuna namna natakiwa wafanye, kwa sababu huu ni msimu wa tatu mfululizo. Misimu ile iliyopita, msimu wa kwanza kabisa nyuma ilikuwa Tabora, msimu uliofuata tena kuna timu nyingine tena ilitokea ilicheza hivyo, kuna ikiwa na mapungufu kwenye nyakati kama hizi, na mwaka huu tena, huu ni msimu wa tatu mfululizo timu zinaanza, yaani msimu unafunguliwa timu zikiwa hazijakamilisha taratibu za usajili kwa wachezaji wao. So hii ni swala la bodi ya ligi na TFF, kuna namna wanatakiwa wafanye ili kukomesha hili zoezi, kwa sababu kwanza linatia aibu kwa mpira wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.